Morogoro, ng'ara Morogoro.
Lakini sasa tatizo ambalo linalosababisha tushindwe kuelewa serikali ni haya maji. Ukija kuangalia maji tunaambiwa kwamba kwa wiki mara moja kila siku ya Jumapili. Lakini sasa ukija kuangalia Jumapili, mfano naangalia Jumapili hii iliyopita, yani ni kama dakika 15 tu maji yameisha. Na walioteka hapa maji ni zaidi kama watu watano tu. Sasa hebu angalia foleni iliyoko hapa, watu watano ndio maji yakawa yamekatika. Faida imekuwa wapi?
Kubwa ni maji. Tangu tuambie maji yanatoka Jumapili mpaka Jumapili, hakuna. Siku ya kwanza tukaambiwa TANESCO amekata umeme, maji hayawezi kupanda. Tukavumilia dada, saa 2, saa 3, saa 4 mpaka saa 12 jioni tumebeba madumu yetu majumbani. Tunatoka hapo wiki ijayo iloisha tena ya juzi sasa nasemea, tukaambiwa maji yanatoka, mama sie tumo na madumu yetu kiki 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 mpaka hapa. Tumekaa na mama muuza maji kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Mama watu kasema ngoja nikatafute hela, maji hamna. Tunatoka hapo tunakuja kupigiwa simu, maji yanatoka. Tunakuja hapa lisali moja halijaisha, maji yamekatika. Watu tumeondoka bila ya maji wananchi. Sasa
Wananchi wa manispaa ya Morogoro wanajua kwamba wanapitia katika kipindi cha mpito cha matatizo ya maji. Wamekubali kupata maji siku moja kwa wiki. Hiyo wamekubali, lakini siku moja yenyewe inakuwa na mashaka. Hebu Morowasa njoo niambie hapa. Ehe. Maji hapa yanatoka siku moja kama ulivyoniambia kwa wiki, lakini hayatoki masaa hayo 12, yanatoka lisali moja tu. Na ndio maana kule nilikuuliza anayepanga zamu, anayesimamia zamu ni nani? Wewe unapata ripoti za kila siku juu ya upatikanaji wa maji? Hawa wananchi wanapata lisali moja tu kwa wiki. Nyinyi mpo, mmekaa, miundombinu ipo. Mbaya zaidi tanki wanaliona la lita milioni 2 liko hapa. Ndio taratibu wa Mkundi hapa, mmeweka lisali moja kwa wiki.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kawaida hapa maji yanatakiwa yatoke tukisukuma maji kule. Of course siku ya Jumamosi watu wanajaza tenki. Kwa hiyo siku ya Jumapili ni kuachilia maji kwa wananchi. Kwa hiyo yanatakiwa maji yakitoka yatoke kuanzia asubuhi, tunategemea yatoke kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo kama kuna changamoto hiyo kwanza hamjawahi kuiwasilisha, mimi ndo naisikia sasa hivi.
Yaani tulitaka sisi hapa mpaka juzi tuandamane na ndoo tuje Moruwasa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndio kwanza tunaisikia hii changamoto kwamba maji yanatoka saa moja.
Sio changamoto. Nisikilize, nisikilize. Nisikilizeni wananchi. Nisikilizeni. Haufahamu kama maji yanatoka lisali moja kwa sababu hauji kutembelea maeneo yako. Ungekuwa unatembelea, umeweka utaratibu wa kutembelea maeneo yenu, msingekuwa na tamaduni za kukaa ofisini muda wote, mngejua huku maji yanapatikana vipi.
Mkuu wa Wilaya, nakubaliana na wewe, lakini pia tuna ushirikiano mzuri na viongozi wa eneo hili.
Sasa leo ndo nimekuja mimi naambiwa maji siku moja, tena lisali moja ndo anatoka.
Kwa hiyo kama kungekuwa na shida hiyo, kama kungekuwa na shida ya kutoka saa moja, tungeshapewa taarifa na viongozi.
Kwa hiyo hawa wananchi ni waongo?
Sijasema kwamba ni waongo, lakini nina imani tungeshapewa.
Nisikilize bwana, nisikilize, nisikilize, nisikilize. Wewe unazungumza kwamba kama tatizo hili lingekuwepo na kwa sababu mna uhusiano na viongozi ungekuwa ushapewa taarifa. Sasa taarifa unaipata hapa wakati mimi nimekuja kutembelea hawa wananchi. Ina maana hamna mahusiano na viongozi wa maeneo haya. Na diwani amedeclare hapa kwamba akiwapigia simu hampokei, mtapataje taarifa kama huko maji hamna? Huyu ndo mwakilishi wa wananchi, sauti ya wananchi wa Mkundi. Huyu ndo analeta changamoto za Mkundi kwenu. Sasa mpokei simu yake, hampatikani, mtajuaje kama wananchi wanapata maji lisali moja kwa wiki? Hivyo nyewe mnaona sawa hilo jambo?
Sio sawa.
Eh?
Sio sawa.
Eh? Tanki wanaiona lita milioni 2 kwa hapa. Miundombinu ya maji ipo. Vizimba vipo. Maji hakuna. Tuna changamoto kweli ya maji. Uzalishaji wetu ni lita milioni 41.
Lakini tunahitaji zaidi ya lita milioni 81. Tunakubali taratibu zinaendelea. Dr. Samia ameleta fedha, kazi inaendelea. Lakini sasa hii siku moja tulilokubaliana kama watu wa manispaa, mbona imekuwa na mashaka? Tusingekuta madumu haya, kwa sababu wananchi wangejua kwamba ni Jumapili maji yanatoka masaa kadhaa. Watu wanahifadhi maji, wanajua mpaka Jumapili ijayo maji hamna. Hili nalo nitakuwa nakuonea nikiwaambia MORUWASA hamko serious na kazi za wananchi, nitakuwa nawaonea.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa hiyo wakati mwingine unaweza kukuta kwamba ndani ya ule muda maji yanapelekwa kwa muda maalum kwenye haya maeneo.
Mzee wangu
Niseme tu kile ulichoshauri kwamba ulichotuagiza kwamba sasa kuna haja ya kukaa na kutizama huu umati kwa ule muda hautoshelezi, nadhani hicho kitaweza kuleta ahueni kwa wananchi.
nisikilize, wananchi nyinyi hawezi kuwaelewa. Umeelewa? Kwa kauli zenu hizo, yani mimi ndo nije ndo mseme mwanze kukaa mfanye tathmini, hapana. Umeelewa?
Ndio.
Lisali moja brother, katika siku 7 lisali inawezekana kweli?
Moja.
Na nyinyi mpo. Na huyu mkurugenzi wa usambazaji maji, meneja wa usambazaji maji anasema hajui, ndio amesikia hapa. Maana bora tatizo uwe unalijua, lakini ndo kalikuta hapa. Tafsiri yake ni kwamba nyinyi MORUWASA hamshirikiani na wananchi ambao mnawahudumia. Sio sawa. Sio sawa. Jumapili mnatoa maji saa ngapi hapa?
Jumapili ratiba kimsingi inatakiwa ianzie asubuhi
Asubuhi mpaka saa ngapi?
mpaka jioni.